Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wakafa ala rasulillahi almustafa wa ala alihi wa sahbihi walilhidayati walwafa, amma ba'd. Tunakaribisha tena kwa moyo mkunjufu katika silsila za kuelezea siri na faida za Qur'ani na vile vile dua ambazo siri zenyewe ni mujarabati na ni kwa lengo la kuweza kutusaidia sisi katika kutatua matatizo yetu na kubadilisha maisha yetu kutoka katika maisha ya duni, maisha twende katika maisha mazuri kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni siri adhim, siri kubwa inayozungumzia dua ambayo aliomba Nabii Isa alayhi salam pale alipotaka kuuliwa, lakini natija yake ikawa ni mwenye kupandishwa mbinguni kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni siri adhim, siri kubwa, na tutakuja kuona katika siri hii ya kuweza kutatua matatizo yale yote ambayo kwamba tuko nayo katika maisha yetu. Na kabla ya kuanza kuelezea siri hii, siri ya dua hii, basi tuanze kwa kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisa maarufu ambacho kimeelezewa ndani ya Qur'ani kuhusu Nabii Isa alayhi salam imekuja katika kitabu cha Nuzhatul Majalis. Mwenye kitabu hichi anaelezea kwamba pale Nabii Isa alayhi salam alipotaka kuuliwa na Mayahudi kwa sababu ya kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu walimuona kwamba yeye ni tishio kwao na hawakutaka kumfuata, hawakutaka kufuata mafunzo yake ambayo kwamba aliyaleta kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu hawa walimchukua Nabii Isa alayhi salam na wakamfungia katika nyumba moja ambayo ili siku ya pili yake ama asubuhi yake wapate kuja na kumchukua na kuweza kwenda kumuua kama ilivyokuwa ada yao na nidhamu zao za kuua mitume waliotangulia. Mufassiruna ndani mwa Qur'ani wanatuambia kwamba ulufu ama mamia ya mitume waliotumilizwa kwa Banu Israil, basi wengi wao waliuliwa mitume mingi kupitia kwa mikono ya Banu Israil. Kwa hivyo Nabii Isa alayhi salam alikuwa ni miongoni mwa mitume ambao kwamba aliotumilizwa kwa Mayahudi, na pia walitaka kutekeleza uovu na unyama kwa Nabii Isa alayhi salam kama walivyofanya walivyokuwa wakifanya kwa mitume waliotangulia. Kwa hivyo alipokuwa Nabii Isa alayhi salam amefungiwa ndani ya nyumba kwa ajili ya kuuliwa siku ya pili yake, Mola Subhanahu wa Ta'ala alimpeleka Jibril alayhi salam na ujumbe na dua. Na Sayyidina Jibril alayhi salam alipofika pale akamfundisha Nabii Isa alayhi salam dua ambayo kwamba alipoiomba dua hiyo, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala alimpandisha mbinguni, alimwokoa na balaa za wale Banu Israil na wale Mayahudi ambao kwamba walikuwa wamekusudia maovu kwa Sayyidina Isa alayhi salam. Mola Subhanahu wa Ta'ala alimpandisha mbinguni kama alivyotuelezea katika Suratun Nisa, anasema: Bal rafa'ahu Allahu ilayhi wa kana Allahu azizan hakima, bali Mola Subhanahu wa Ta'ala alimpandisha mbinguni, na Mola ni mweza na vile vile Mola ni mwenye hikma. Je, ni dua gani ambayo kwamba Sayyidina Jibril alayhi salam alimfundisha Nabii Isa alayhi salam na Mola Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kupambaukiwa asubuhi, kabla ya kujiliwa na asubuhi, aliweza kumpandisha, aliweza kumpeleka mbinguni usiku huo huo. Je, hiyo dua ni dua ipi? Na ni siri gani iko ndani mwa dua hii katika maisha yetu tunaweza tukaitumia? Dua yenyewe ni dua ifuatayo ambayo Nabii Isa alayhi salam alimwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, na Mola Tabaraka wa Ta'ala akaweza kumtatulia matatizo yake, akaweza kumwokoa na mitihani ambayo kwamba alikuwa nayo. Dua yenyewe inasema hivi: Allahumma as'aluka bismika al-ahad al-a'azz wa ad'uka Allahumma bismika al-ahad as-samad wa ad'uka bismika al-azim al-watr wa ad'uka bismika al-kabir al-muta'al alladhi mala'a arkana kullaha, alladhi mala'a arkana kullaha, an takshifa anni ma asabtu, an takshifa anni ma asbahtu wama amsaitu fihi. Hii ndio dua ambayo kwamba Nabii Isa alayhi salam alimwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, ikisema: ewe Mola, mimi nakuomba kwa jina lako la kipweke, jina ambalo kwamba ni Aazu, nao ni Allah. Vile vile Mola nakuomba wewe kwa jina lako, jina ambalo kwamba ni lako la kipekee ni As-Samad. Wa ad'uka, vile vile nakuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa jina lako tukufu ambalo ni jina la pekee yako Al-Witr. Na vile vile nakuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa jina lako kubwa, jina lako lotukuka ambalo limejaza pambizo za dunia zote, basi nifungulie mimi, niondoshe mimi matatizo ama mtihani ama janga ambalo kwamba limelikumba mimi. Ma asbahtu, jambo ambalo kwamba limenipata mimi wakati wa asubuhi, na vile vile janga ambalo kwamba limenipata mimi katika wakati wa jioni nikiwa ndani yake. Je, hii dua twaitumia vipi ili kuweza kutatua matatizo yetu ambayo kwamba tuko nayo katika maisha yetu? Iwe ni matatizo ya ukosefu wa mali, iwe ni matatizo wa ukosefu wa afya, iwe ni matatizo ya kukosa kazi, iwe ni matatizo ya kutopata mwenzako katika maisha, iwe ni mume, iwe ni mke, au matatizo yoyote ambayo kwamba imekukumba katika maisha yako, basi ifanyie kazi faida hii, na kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utaona maajabu na siri ya faida hii kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, hii faida na hii siri tutaitumia vipi ili malengo yetu yatimie? Wanavyotuambia wanazuoni, namna ya kufaidika na siri kama hii ni njia rahisi kabisa. Kitu cha kwanza ni utenge wakati mzuri, na wakati mara nyingi unapata wakati wa suhur, wakati wa thuluthi ya mwisho usiku, huu ndio wakati ambapo uko na siri. Kadhalika unaweza kuifanyia kazi katika wakati wa dhuha vile vile, lakini huwa napendelea zaidi mtu aifanyie kazi hii wakati wa usiku, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa hadithi ilo sahihi ni kwamba Mola Tabaraka wa Ta'ala Anateremka kutoka mpaka uwingu wa kwanza kwa kaifia ambayo kwamba yaliku bijalali, anavyojua Mwenyezi Mungu Tabaraka Taala namna yake, anateremka mpaka katika uwingu wa kwanza, na hapo akinadi, ni nani mwenye haja nimkidhie? Ni nani mwenye haja nimkidhie? Na wengi ambao kwamba wako na haja zao huwa wanaamka wakati huu wa usiku na wakamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, na haipambauki asubuhi isipokuwa Mola Tabaraka wa Ta'ala amewaitikia dua zao. Kwa hivyo tenga wakati wako mzuri, lakini zaidi ikiwezekana wakati wa usiku, wakati wa thuluthi ya mwisho ya usiku, basi amka na uswali rakaa mbili za haja. Katika raka ya kwanza baada ya suratul Fatiha soma suratul Kafirun, na katika raka ya pili baada ya suratul Fatiha soma suratul Ikhlas, yani qul huwallahu ahad. Ukimaliza nyanyua mikono yako na umuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa dua hii: Allahumma as'aluka bismika al-ahad al-a'azz wa ad'uka Allahumma bismika al-ahad as-samad wa ad'uka bismika al-azim al-witr, bismika al-azim al-witr, wa ad'uka bismika al-kabir al-muta'al alladhi mala'a arkana kullaha an takshifa anni ma asbahtu wa ma amsaytu fihi. Hii dua utaiomba mara 40. Hii dua utaiomba mara 40 kwa nia yako, kwa nia yako isome dua hii mara 40 kwa nia yako, basi Mola Tabaraka wa Taala atakukidhia haja zako. Unaweza ifanya dua hii siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu mpaka siku ya 7, lakini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika huu muda ambao kwamba utaufanya, basi utaona ishara, utaona dalili ya kabul kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na utaona ishara ya vile mambo yako yatakapofunguka na vile haja zako zitakapokuwa zimekidhiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Allah Tabaraka wa Ta'ala atakuonesha ishara fulani, utaona mambo fulani yakiwa tayari yameanza kufunguka na mambo yakiwa yameanza kubadilika kutoka katika hali mbaya na kuja katika hali nzuri. Kwa hivyo hii ni siri adhim na ni dua ya Nabii Isa alayhi salam. Bila shaka dua za mitume ni kabul, dua za mitume ni kabul, dua za mitume ni kabul. Nasisitiza kwamba dua za mitume ni kabul, na hizi ni dua ambazo kwamba sisi tumepewa, wanazuoni wetu wametukusanyia katika vitabu, wametuandikia ili tufaidike. Hawakuwa wagumu, hawakuwa mabakhili, wamezielezea katika vitabu, na sisi pia tuzifanyie kazi hizi katika maisha yetu, na vile vile tuwafaidishe wengine wapate kufaidika kwa hizi faida insha Allahu Taala. Kwa hivyo hii ni silaha nimeweka mbele yenu, hii ni faida nimeweka mbele yenu, basi tuifanyie kazi insha Allahu Taala, na tumuombe Mola Tabaraka wa Taala biniyatin sadiqan salihan, kwa nia ambayo kwamba ni hakika na vile vile nia nzuri, na Mola Tabaraka wa Taala atatukidhia haja zetu zote tunazohitaji kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Allah Tabaraka wa Taala atuafikie kheri zote na shari zote, Mola Tabaraka wa Taala atuepushie kwa uwezo wake Tabaraka wa Taala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.